Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kutoka hapa Bienve Ministries Online tunakufikia tena hapo nyumbani kwako na tunakuletea ujumbe wa neno la Mungu, neno la Mungu litakalo kufikia hapo ulipo nyumbani kwako, ili kwamba liwe faraja na baraka na kukuvusha. Kumbuka siku zote neno la Mungu lina nguvu, nalo lina uwezo wa kugawanya mafuta na roho, nafsi na viungo vyote na mafuta yaliyoko ndani yake. Na leo nataka tuendelee na ujumbe wa neno la Mungu unaosema juu ya habari ya nguvu ya madhabahu kwa sheria za rohoni. Nguvu ya madhabahu kwa sheria za rohoni. Nisome vitabu vitatu tofauti. Nianze na kitabu hiki cha Waamuzi, ile sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6, maandiko matakatifu yanasoma hivi, mstari ule wa kwanza: kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli, tena kwa sababu Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo mlimani na hayo mapango na hizo ngome. Mstari ule niruke niende mpaka mstari ule wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Fungua tena kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18, nisome mistari michache. Nianze na ule mstari wa 30. Nianze na ule mstari wa 23 na wa 24. Anasema, kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitaitengeneza hiyo ng'ombe ya pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Bwana asifiwe. Nisome tena kwenye kitabu kile cha Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 23, nasoma mistari miwili alafu niweze kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Nisome kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 23, anasema, Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie ng'ombe hapa, ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuletee tena ujumbe wa neno la Bwana nikikuonyesha juu ya habari ya nguvu ya madhabahu ya Mungu, nguvu ya madhabahu ya Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mpendwa katika jina la Yesu, naomba utambue jambo moja. Katika maisha tunayoyakaa ziko madhabahu mbalimbali zimejengwa, na ndiyo maana unaona wana wa Israeli walipokuwa katika safari yao ya kutoka utumwani Misri, wakafika katika lile bonde ambalo mfalme Balaki alikuwa anatawala. Mfalme Balaki alipowatazama wana wa Israeli akawaogopa, akasema, watu hawa kwa kweli, kwa namna walivyo, baraka zile ambazo Mungu ameziachilia juu yao, siwezi kukaa nao karibu, wana nguvu kunishinda mimi. Ndipo alipoamua kuagiza wachawi na mganga maarufu sana wa kukodiwa kutoka nchi ya mbali, anaitwa Balaamu. Balaamu akaja kwa lengo la kuja kuwaroga wana wa Israeli. Nini kilitokea? Biblia inasema kabla hajaanza kuwalaani, kabla hajaanza kuwaroga, kabla hajaanza kuwataabisha, aliwajengea madhabahu. Kuna jambo gani la kujifunza hapa? Nisikilize mwana wa Mungu, jambo lolote unaloliona kwenye maisha yako, liwe ni jambo zuri ama ni jambo baya, limejengewa madhabahu. Ndiyo maana madhabahu ya Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo ni madhabahu ya baraka, na sisi tumejengewa madhabahu. Na Mungu akamwagiza Musa kupitia kuhani Haruni ya kwamba mtawabarikia watu wangu. Na ndiyo maana unaona makuhani wakiwabariki watu wa Mungu wakisema, Bwana akubarikie na akulinde, Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kufadhili, Bwana akuinulie uso wako na kupa amani, kwa sababu ni madhabahu ya baraka. Unisikilize. Kadhalika, shetani hawezi kufanya jambo lolote la kuzuia biashara ya mtu, uchumi wa mtu, kazi ya mtu, uzao wake, kuzuia chochote pasipo kujenga madhabahu. Na ndiyo maana Balaki Biblia inaeleza ya kwamba Balaam alipokuwa ameitwa alijenga madhabahu saba. Na hizo madhabahu saba unaweza ukajiuliza maana yake ni nini? Katika juma kuna siku saba. Katika hizo siku saba maana yake kuna madhabahu inayokushughulikia, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya mateso, madhabahu ya misiba, madhabahu ya nuksi, madhabahu ya laana, madhabahu ya kukosa fedha, madhabahu ya kutukanwa, madhabahu ya kuachwa. Hata kuna watu wana marafiki wazuri wanaowapenda wakiwa navyo tu, wakishaondokewa na mali hakuna anayekutaka tena. Kumbe kuna madhabahu inakuwa imejengwa inayofuatilia maisha yako. Lisikie neno la Bwana, mwana wa Mungu. Tunayo madhabahu kubwa ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kupitia pale Calvary. Yesu Kristo alipokuja, alikuja kwa lengo la kutunasua kutoka kwenye kila namna ya mtego wa madhabahu zilizokuwa zimejengwa. Ninajua ya kwamba hapa Tanzania kuna makabila mengi, hapa Afrika kuna makabila mengi, na kila kabila lina madhabahu yake. Unakuta kabila jingine wanafanya mambo tu, kabila jingine ni wanakuwa na madhabahu kao ni jiwe kubwa tu limewekwa ndani ya nyumba. Madhabahu zingine ni mti mkubwa, ni kaburi, ni kwenye chemichemi za maji, kwenye vijito vya maji. Lakini yote hayo ni nini? Ili kwamba mtu awe ametekwa na ufalme wa giza, lazima ajengewe madhabahu. Naomba ulisikie neno la Bwana. Mungu aliye hai anayetupenda ametujengea madhabahu ya baraka, madhabahu ya neema, madhabahu ya kibali, madhabahu ya kuachilia nguvu ili kwamba tuweze kuvuka. Hata katika hili tena ambalo dunia imekuwa ikitafakari, dunia imekuwa ikiwaza, dunia imekuwa ikitazama na kujiuliza maswali, tutavukaje juu ya COVID-19? Nisikie neno la Bwana. Tunayo madhabahu moja yenye nguvu, tunaye kuhani mkuu anaitwa Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, aliyeenda patakatifu pa patakatifu kwa damu yake mwenyewe mara moja tu ili kutukomboa sisi tulio wenye dhambi. Hata sasa hiyo damu ya Yesu ingali ikinena mema, inanena mema juu ya wale wote ambao walikuwa kinyume na Mungu aliye hai, wale waliokuwa hawamjui. Damu ya Yesu ingali ikinena mema, na Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tuna madhabahu iliyo kubwa inayoweza kushughulika na madhabahu zingine zote na zikaanguka tikitiki kwa neno la Kristo na kwa utukufu wa jina la Yesu. Nataka nikuombee mwana wa Mungu mahali ulipo, ili uweze kutambua ya kwamba hata kama wamekujengea madhabahu za mikosi, madhabahu za nuksi, madhabahu za mabalaa, madhabahu za kushindwa, lakini tunayo madhabahu ya kufanikiwa. Wao wamejenga madhabahu ya mabaya, Mungu ametujengea madhabahu ya mema. Wao wamejenga madhabahu ya mikosi, Mungu ametujengea madhabahu ya baraka. Wao wametujengea madhabahu za kushindwa, Mungu ametujengea madhabahu ya kuweza. Hata sasa tunayaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Mpe imani yeye mwenye nguvu ili aweze kushindia katika jina la Yesu. Amen. Wacha niombe pamoja nawe ili nguvu ya madhabahu itende kazi nyumbani kwako kwa utukufu wa jina la Yesu. Badala ya kuona mashetani wanapanda na kushuka, uone malaika wa Bwana wakipanda na kushuka wakikuhudumia hapo nyumbani kwako kwa utukufu wa jina la Yesu. Tuombe. Baba wa mbingu na nchi, ninaliamini neno lako. Neno lako ni taa na mwanga wa njia zetu. Neno lako ni uzima. Neno lako ni baraka yetu. Neno lako ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno lako ni moto ulao. Neno lako Bwana lina hai tena lina nguvu, lina uwezo wa kugawanya mafuta, nafsi na roho na viungo vyote vilivyoko ndani yake. Kwa neno lako ninatamka nguvu ya madhabahu ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ili yeyote aliyekuwa ametaabishwa na mashetani kwa sababu ya madhabahu zilizokuwa zimejengwa za kufirisika, za kushindwa, za kutozaa, za kutovuka, apate kuvuka. Hata katika hili ambalo dunia nzima imechanganyikiwa juu ya COVID-19, e Mungu uliye hai, tunaikiri madhabahu yako yenye nguvu. Hakuna lisilowezekana kwako, maana imeandikwa ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Nami ninaiachilia nguvu ya madhabahu kwa damu ya Yesu, ipenye kwenye ofisi, ipenye kwenye hiyo gari, ipenye kwenye hiyo nchi, ipenye kwenye hiyo ardhi, mahali popote palipo na virusi vya uharibifu, damu ya Yesu Kristo ikanene mema na utukufu wako kaonekane. Utukuzwe, uhimidiwe Yesu, maana unastahili. Nimenena haya ili upate kuogopwa. Amen.